Watu wengi wakiona video hapa YouTube iko na mamilioni ya views, moja kwa moja wanadhani kwamba wale wenye video hizi wamepokea mabilioni ya pesa. Lakini baada ya kutazama video hii mpaka mwisho utagundua kwamba YouTube hailipi pesa nyingi kama vile watu wanavyodhani. Kwa msanii mkubwa kama Diamond, watu wanategemea vitu vikubwa na vizuri kutoka kwake. Kwa hiyo gharama ya kutengeneza video huwa iko juu sana, kutoka kwenye maproducer, madirector, madansa, mavixen, madistributors na watu wengine wote ambao wanahusika na kutengeneza video hii wanahitaji wapate share yao kwenye kipato kinachoingia kutokana na views za mtandao wa YouTube. Kuhusiana na malipo, kuna vitu vile ambavyo unafaa uzingatie. Cha kwanza ni sehemu wanapotoka wale maviewers. Kwa mfano, ukiposti video na watazamaji wako wako Marekani, Germany, UK, video hiyo italipwa pesa nyingi kushinda video ambayo watazamaji wake wako Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kampuni kubwa ambazo zinaweka matangazo yao kwenye mtandao wa YouTube, soko lao kubwa haliko Afrika bali liko uzunguni. Kampuni zilizoko hapa Afrika Mashariki ni ndogo na zinalipa pesa kidogo kwa YouTube kuonyeshewa matangazo yao kupitia mtandao huo wa YouTube. Na pesa hiyo ya YouTube ikifika, YouTube pia inachukua asilimia kubwa ya pesa ile, na asilimia inayobaki ndio inaenda kwa msanii, kwa sababu YouTube pia nayo ni kampuni, iko na wafanyakazi, na mwisho wa mwezi wafanyakazi hawa wanastahili walipwe pesa zao. Sasa kitu cha pili ni RPM. RPM ni pesa ambayo YouTube inalipa kwa kila views 1000, na YouTube yenyewe ndo inaamua kiwango hiki. Ndio maana unaweza pata umeweka nguvu nyingi kutengeneza video lakini mapato yakawa chini, kwa sababu YouTube yenyewe ndo wanaamua video hii tutailipa kiasi fulani kwa kila views 1000. Kwa wasanii, views RPM yao huwa ina range kutoka $1 mpaka $3. Kwa msanii wa Afrika ni ngumu sana kupata RPM yake ni $3. Wengi wao huwa wanaanguka kwa $2 kwa kila views 1000. Sasa kwa hiyo kwa kila views 1000 unapata $2, ndani ya views milioni 1 utapata pesa ngapi? Ni hesabu ya haraka sana. Views 1000 ni $2. Na je, views milioni 1 tunapata ngapi? Milioni 1 mara 2 gawa na 1000. Tunapata ni $2,000 kwa kila views milioni 1. Na hizi $2,000 kwa kila views milioni 1 kwa shilingi ya Kenya tunapata ni 256,000, na kwa shilingi ya Tanzania tunapata ni 4,678,000 pekee. Wakati mwingine hii pesa haiwezi hata kufidia gharama ya pesa zilizotumika kutengeneza video hii. Lakini tukiangalia video kama hii hapa, tunaona hapa ameshika soda aina ya Pepsi. Kampuni ya Pepsi imemlipa kutangaza bidhaa yao kupitia mziki wake, na hapa ndo wanapopata pesa ya maana, kwa sababu sites zingine kama SoundCloud, Boomplay, Audiomack, kwa pamoja sites hizi huwa zinaingiza pesa nyingi hata kuliko mtandao wa YouTube. Kwa sababu gani? Kwa sababu YouTube ikigundua video yako iko na maneno ya matusi, huwa inapunguza yale matangazo yao, zile ads inazitoa, na zile ads zikitolewa, ina maana mapato yako kwenye video hiyo yamepungua. Tukiangalia video kama hii ya Yope Remix ambayo iko na views zaidi ya milioni 200, ndo hapa tunaweza kusema kwamba amepata pesa ya maana, kwa sababu kupata pesa kupitia mtandao wa YouTube inahitaji upate views nyingi sana ndio uweze kupata pesa ya maana kupitia mtandao huu. Lakini kwa watu ambao wanaposti video kuhusu teknolojia, watu ambao wanaposti kuhusu jinsi ya kufanya kitu fulani, kufundisha watu video za kuelimisha kupitia mtandao wa YouTube, watu kama hawa wanapata pesa nyingi, kwa sababu kampuni nyingi ambazo zina mambo ya teknolojia huwa ziko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa kwenye mtandao wa YouTube ili ziwekewe matangazo yao kwenye video hizi. Kwa hiyo tunajua kwamba wasanii huwa hawategemei sana YouTube, bali tegemeo lao kubwa ni kupitia Audiomack, Boomplay ama SoundCloud. Lakini kwenye mtandao wa YouTube ukiangalia huo umewaingizia pesa kidogo sana, lakini ndio mtandao ambao umezoeleka na watu wengi na ndio unawafanya wanajulikana zaidi. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, like na kucomment.